Mheshimiwa DC, kamati yako ya sensa imefanya kazi nzuri sana. Elimu ya sensa imetolewa. Mimi kama mbunge wa jimbo nimeshuka sana chini kupata uelewa na kujua kama wananchi wangu wanafahamu umuhimu wa sensa. Nikuthibitishie, wananchi wangu wote wa jimbo la Mbagala wako tayari kuhesabiwa, sababu tu wameelewa umuhimu wa sensa. Wananchi wangu wa Mbagala wamefahamu ili changamoto zao zitatuliwe ni lazima wahesabiwe ili kujua idadi kamili ya wananchi wa Mbagala. Wazungumzaji waliopita akiwepo na kiongozi wetu wa CCM amesema sensa ya mwisho imefanya miaka 10 iliyopita. Hebu tujiulize hapa, miaka 10 iliyopita tulikuwepo wapi? Tafsiri yake kule tulipokuwepo ndipo maendeleo yetu serikali waliyapeleka. Na ndio maana leo kwenye jimbo letu la Mbagala tuna tatizo la kukatika kwa umeme, tuna tatizo la msongamano wa wanafunzi madarasani, tuna tatizo la vituo vya afya pamoja na zahanati. Pamoja na rais wetu katika kipindi hiki kifupi kuamua kutatua changamoto hizo, ametuletea madarasa ya kutosha, vituo vya afya vya kutosha, zahanati za kutosha, na juzi ametuletea bilioni 2 kwa ajili ya ukarabati na ujenzi wa hospitali ya Rangi Tatu. Maana yake nini? Maana yake tutakapojitokeza kuhesabiwa, rais wetu atajua takwimu sahihi ya wanambagala. Kwa hiyo huduma zote muhimu ambazo tulikuwa tunaona ni kero, mwarobaini wake na dawa yake ni kujitokeza kuhesabiwa. Serikali yetu inatoa fedha kwa ajili ya maendeleo ya jimbo, unaitwa mfuko wa jimbo. Mifuko ile ya jimbo inatolewa kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa wananchi, lakini fedha za mfuko wa jimbo zinatolewa kutokana na idadi ya wananchi waliokuwepo katika jimbo husika. Kwa hiyo tutambue fedha za maendeleo tunazozipata za jimbo zimetokana na waliohesabiwa miaka 10 iliyopita. Mambo mengine yote, jitihada tunazozifanya ni kwa mapenzi mazuri ya Mheshimiwa Rais. Sasa ili tuondoe changamoto zetu za kimaendeleo, tuondoe tatizo la umeme, tuondoe uhaba wa maji, ni wajibu wetu tujulikane Mbagala tuko wangapi. Ni wajibu wetu tujulikane Temeke tuko wangapi. Ni wajibu wetu tujulikane Dar es Salaam tuko wangapi. Na wajibu wetu kujulikana Tanzania ina wananchi wangapi. Ili Mheshimiwa Rais pamoja na washiriki wake wa kimaendeleo wajue wanapeleka maendeleo gani na maeneo gani. Niwaombe sana wananchi wa Mbagala tujitokeze siku ya tarehe 23 na tuzingatie maelekezo yote tuliyopewa na kamati za hamasa za sensa. Mheshimiwa DC, niendelee kukupongeza kwa kazi nzuri unayoifanya, na wananchi hawa leo tutakesha hapa kuendelea kupata elimu ndogo ndogo za sensa. Na nitoe wito kwa kamati yetu ya sensa, tusiendelee kukaa jukwaa kuu, tuzunguke kwa wananchi, na wananchi endapo tutakuwa na maswali tuwaulize, Ili mradi tuende kupata mwarobaini wa maendeleo katika jimbo letu. Ndugu zangu, tukumbuke tulimuomba Mheshimiwa Rais atupanulie hospitali, lakini aliniuliza Mbagala mko wangapi? Nilimpa takwimu ya miaka 10 iliyopita. Sasa niwaombe, kaniambia baada ya sensa nimpelekee takwimu sahihi ya watu wa Mbagala. Yale maombi yetu ya kutaka wilaya, maombi yetu ya kugawa baadhi ya kata na maombi yetu ya kuboresha huduma za afya yataendelea kupata uzito baada ya kujulikana wingi wetu. Kwa hiyo niendelee kuwasihi na kuwaomba sana, tujitokeze, tuhesabiwe na tusifiche taarifa yoyote. Naamini baada ya kusema hayo, Mheshimiwa DC, nikushukuru sana na mimi kupata forum kama hii ya kuzungumza na wana Mbagala ili wajue umuhimu wa sensa, na utulivu huu wameelewa na wako tayari kuhesabiwa. Wanachosubiri hapa ni kuendelea kupata burudani na salamu mbalimbali za viongozi wao. Nikushukuru sana na asanteni sana. Mbagala oye!
Oye!